Hii ni Uhondo TV na mimi ni Nuru Mangi. Karibu ni kupitisha katika taarifa hii ambayo ameweza kuiweka Godbless Lema katika mtandao wake wa X. Godbless Lema ameweza kusema sasa ni dhahiri kwamba boost will be on the ground kati ya nyie viongozi wawili ambao kimsingi ukisoma maoni ya wananchi wana hofu kubwa na huku wanachama wakiendelea minyukano. Mchakato huru na haki katika safari hii kuelekea uchaguzi mwezi Januari ni msingi muhimu sana kwa kuonyesha ukomavu, utu na malengo ya siasa safi. Sasa amesema Bwana, yeyote miongoni mwenu ambaye kazi hii ni kwa maslahi yake binafsi bila kujali wajibu tunaohubiri juu ya haki, utu na usawa, hata akishinda hataishi na familia yake italaaniwa. Kwa maana tutakuwa tunahubiri maono ambayo hatuyaishi, na huku watu wengi wakipata mateso na hata mauti kwa ajili ya kufuata ushauri wenu au wetu. Nawatakia kila la heri, nitaongea baada ya kumaliza maombi. Pia aliendelea kwa kusema kumuunga mkono Mheshimiwa Mbowe sio dhambi, wala kumuunga mkono Mheshimiwa Lissu sio dhambi. Wote ni wanachama, viongozi waandamizi, punguzeni maneno makali. Tuna uchaguzi mkuu mwakani na maazimio ya kuzingatia ya no reforms no election ambayo yatamhitaji kila mmoja wetu aidha akiwa. Yeriko Nyerere ameweza kujibu taarifa hizo ambazo ameziweka Godbless Lema kupitia mtandao wake wa X. Yeriko Nyerere amesema ni kipindi kama hiki cha kutetea taasisi ya Chadema ndio kipindi cha kujua watu wanafiki na wakweli. Wanachadema unajifanya uko neutral wakati chama ndio kinakuhitaji. Onyesha msimamo wako, kisha baada ya uchaguzi utadakia kwa kupongeza na kujifanya ulikuwa upande ulioshinda. Simama, onyesha msimamo wako wazi, tetea chama kinaposhambuliwa na maadui. Sema wazi unamuunga mkono Mbowe au Lissu. Unafiki mwiko. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo aliiposti Godbless Lema kupitia mtandao wake wa X, na Yeriko Nyerere ameweza kumjibu. Hii ni Uhondo TV, endelea kuwa nasi ili kupata taarifa zaidi.